Kielelezo mojawapo cha miradi ya kimkakati iliyofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan katika halmashauri ya mji wa Tarime ni ujenzi wa soko la kisasa unaoendelea kwa gharama ya shilingi bilioni 9, ambao sio tu utaboresha mazingira ya kufanyia biashara kwa wajasiriamali, bali pia utasaidia kuongeza mapato ya halmashauri kufikia shilingi milioni 588.
Kwanza sasa hivi maduka ni ya standard. Kwa hiyo kimapato pia tutapanda, lakini tofauti na hapo ilipokuwa mwanzo. Maanake sasa unaona hali itakuwa imeimarishwa vizuri na mfanya biashara yule anayelipa kodi umemtengenezea mazingira mazuri zaidi.
Kwa sasa wafanyabiashara waliokuwa kwenye soko hilo wamejistiri katika eneo maalumu, wakiwa na matumaini ya kuwa mara soko jipya la kisasa litakapokamilika mambo yatakuwa mswano kwao.
Mvua ilikuwa ikinyesha, yale mabanda ni ya kuvuja, yale mabanda yanahofiwa upepo yataezuriwa, yale mabanda yalikuwa yakizalisha tope za kutosha.
Yaani hapo nakabiliana kwanza, choo hatuna. Ukitaka kwenda choo kubwa inabidi utoe 200. Choo yenyewe unayeenda sio choo ya kikamilifu, unaweza ukatoka pale na maradhi mengine ambayo ulikuwa hujui.
Tunaelekea kupata soko safi ambalo hata mtu anayekuja kuchukua biashara kwa ajili ya supply ya kwenda kulisha kwenye hoteli za kitalii atatamani kuchukua hapo.
Yaani nimefurahi sana Samia, Mungu ambariki. Na sisi Tarime tunajivunia tumepata soko la kisasa kama mikoa mingine.
Mama Yuko Kazini.